Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2019, ikiwa ni Alhamisi ya 11 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Laiti mngelichukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walichonacho mitume walio wakuu. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumedhihirishwa kwenu. Je, nalifanya dhambi ya kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe? Kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira? Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu. Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo. Tena najilinda kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi sura ile ya 111 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 7 mpaka wa 8. Kiitikio: matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini. Yamethibitika milele na milele. Yamefanywa katika kweli na adili. Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.